Wachawi wi!
Wa.
Wachawi wi!
Wa.
Oktoba, Oktoba.
Tunatiki. Tunatiki.
Leo tupo hapa kwa ajili ya kumshukuru mwana mchawi kwa kufanikiwa kuingia kwenye ile nyumba na kufanya kila kitu tulichomwagiza. Sasa leo tunamtuma aende akachukue unyayo wa Kakai. Oktoba
Tunatiki.
Weka umeme. Nishakutumia kwenye message yako, kwenye simu yako. Weka umeme. Wewe acha niende kazini.
We. Unaenda wapi?
Wewe kuniuliza mimi nakwenda wapi? Ina maana ufahamu muda wa kwenda kazini? Kwani
Na hiki kitufu chako unamwachia nani?
mbona sikuelewi?
Unielewi? Nimechoka na haya mazauzo humu ndani. Nimechoka. Kama unaenda kazini, nenda na mtoto wako. Nadhani umenielewa.
Kitufe?
Huyu mtoto wako unamwachia nani?
Mtoto anamuita kitufe? Yaani mtoto anamuita kitufe? Wewe una matatizo gani? Au umechanganyikiwa? Wewe mwanamke, hebu nieleze una matatizo gani?
Ukitaka kwenda kazini, nenda na mtoto wako.
Sasa mke wangu, mbona ghafla unabadilika?
Nimebadilika? Haya mauzauza nayoona ndani, haya nimebadilika.
Okay, mlete. Si ndio umeamua hivyo? Lete ndio naye. Tena mweke mwenyewe mgongoni. Mambo ajabu sana.
Haya baba pembeni.
Fanya haraka, nachelewa bwana. Umeridhika?
Kazi njema.
Habari yako jana?
Salama blaza, shikamoo bwana.
Ah, kwa maana kazini bwana.
Ah, blaza kwanza kulikoni? Maana sielewi, naona umekula suti alafu mgongoni una begi, vipi tena ndugu yangu?
Ah, kwani huyu mtoto mfahamu? Huyu si mwanao huyu.
Sawa, lakini sijakuzoea hali hiyo blaza, sijakuzoea kabisa.
Ah, hujanzoea sababu nimebeba mgongoni.
Shida ndio hiyo.
Labda nikwambie shemeji yako nyumbani anaumwa. Ana majukumu makubwa sana, anaumwa. Basi mama nimsaidie leo. Unajua maisha ya kusaidiana, lazima tusaidiane. Hali yake sio nzuri, anaumwa.
Lakini blaza, mimi nikwambie kitu kimoja. Kama kuna tatizo au kama kuna changamoto, ni heri ukaniambia ili tujue tunasaidiana vipi. Mimi nakujua blaza.
Hakuna tatizo, labda nikwambie kitu mdogo wangu. Kuwa na amani. Hakuna tatizo lolote.
Hakuna shida kabisa.
Hakuna shida, acha niwahi kazini.
Basi sawa kaka.
Sawa sawa.
Hamna shida.
Haya bwana. Ngoja niwahi kazini kidogo.
Hamna. Bwana. Kweli kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati wake. Unajua ukimwangalia kwa mbali utasema na kibiongo.
Vipi tena mtoto?
Ah, si unajua mwanangu. Basi unamfahamu mtoto wangu.
Amna, mimi nimekuuliza vipi mtoto, tushakuzoea kuja huku dukani kwa peke yako. Vipi tena leo mtoto vipi?
Siku moja lazima msaidie mwanamke.
Ushabwagwa nini?
Hamna kitu kama hicho.
Amna, ushabwagwa. We baili, tatizo lako. Tatizo lako we baili, utoi hela. Ndio maana kinakuponza.
Sasa nakuhusu nini wewe?
Ananihusu ndio, tatizo lako we baili, unamwachaje mtoto wako na mama yake hata hela utumi? Duka kama hili limejaa, lakini hela wewe utoi. Ni baili hatari.
Naomba ishia bwana.
Ushaachwa tu mtoto kajalafu, ushapiga suti yako hapo, mtoto kajalafu hata kuoga hajaoga. Umembeba na kanga ngii. Leo umekomeshwa.
Hebu eleza masaidio yangu kusaidie bwana.
Nisaidie unga kilo 1. Lakini hela yako nitakumalizia.
Yaani kukopesha?
Yaani na hela pungufu.
Maneno yote ulobwata utakukopesha unga wangu.
Amna, naomba nisaidie tu kaka.
Ah, hapana, kwenda. So, sitaki.
Nitakumalizia kesho.
Sitaki na unga wangu.
Sasa nakwambiaje unipi unga?
Ondoka.
Sasa maneno yote naenda kuyasambaza kijiji kizima. Umeshamsaliti mkewe na kutangaza kijiji kizima.
Nenda sasa ukafanye. Watu wengine sio wametumwa, sio misukule, sio wachawi. Hao ndio wachawi wa mtaa. Tunakuhusu nini kuhusu mtoto? Mtoto. Bata na bata. Kwa nini bwana? Shamba maisha yangu ndio hivyo hivyo yani.
Wanaume. Jirani. Karibu jirani. Kwema? Ehe. Unataka juisi? Mama hapo niambie unataka juisi gani? Unataka hii hapa hii? Haya mama. Hii hapa. Haya, hamna shida mamangu. Karibu tena. Haya mama. Wanaume tumeumbwa mateso, kuhangaika. Wanakwambia bwana, biashara asubuhi, jioni mahesabu. Na mimi kuna biashara zangu sitaki masiara. Shemeji, za asubuhi.
Salama kwema.
Vipi tena?
Shemeji, nilikuwa ngoja kuchota maji maana kule nyumbani anasumbua sana.
Ah. Okay. Sawa.
Ila shemeji, nilikuwa naomba unisaidie basi huyu mtoto nichote maji, nikimaliza nakuja kumchukua.
Ah, hamna shida shemeji. Mbona masuala madogo hayo? Hayo unadhani? Hayo masuala madogo sana kwa sababu wanakuambia waache watoto wazuri waje kwangu.
Huyu ni mzuri kweli kweli huyo.
Mlete. Katoto yako. Eti. Katoto. Bwana jamani. Kwa na mtoto la bwana. Anakuambia watoto bwana, watoto wana baraka zao. Unaona? Una katoto kazuri kama haka mwenyewe, umekaa nako ndani, unaenjoy maisha. Shemeji. Vipi tena mbona msahau mtoto? Ah, unarudi? Hamna shida. Huyu hapa kama yuko nyumbani bwana. Eti. Katoto sasa wewe leo utauza genge na mimi hapa. Mambo mengine yaende.
Ndio mke wangu.
Nauliza huko mtoto yupo?
Si muondokana, si ndio nataka niondoke nani? Nimeondoka niko naye kazini huko.
Yupo?
Au ulifikiri nimeenda kwa nimempeleka kwa mwanamke mwingine? Ah, mimi nimekuja naye ili urizike. Endelea kurizika, furahi tu. Wewe nifanye naye kazi kwa shida hivyo hivyo. Nahudumia huku mtoto huku nivuta mkuvute huku na kule. Wewe unafurahi nyumbani huko. Hamna shida, sawa. Hebu achana mimi bana.
Halo?
Maagizo tuliyokupa mbona mpaka sasa hivi hujatekeleza? Na wewe ndio tegemeo letu katika hili. Kwa nini unatucheleweshea kazi tuliyokupatia? Fanya kazi kwa haraka, kwa haraka.
Hivi shemeji, una maana gani unakuja asubuhi katika ofisi yangu kwenye kibarua changu ambacho kinanipatia riziki, unanachia mtoto, unasema unapeleka maji, unarudi, alafu hurudi?
Hiyo ndo salamu shemeji.
Sio salamu SK. Sikiliza nikwambie shemeji, mimi sipendi hiyo tabia yako. Umekuja asubuhi umeniachia mtoto alafu umeondoka. Una maana gani? Ah, mimi siko sawa inaonekana. Shukrani ya punda si mateke. Shemeji, hebu nisikilize kwa makini, mambo yasiwe mengi. Shemeji, wewe kunificha mimi? Alafu shemeji, hivi wewe umeshindwa kuniambia mimi kwamba watoto wako mapacha? Wewe kunificha mimi?
Mapacha? Mapacha gani?
Watoto wako mapacha, wewe umekuja umeniachia mimi mmoja, alafu kumbe wewe una mwingine nyumbani umekaa naye unacheza naye, umeshindwa kuniambia mimi?
Mapacha?
Shemeji sikiliza, umeniachia mtoto mmoja mimi, mwingine kumbe upo naye hapo unacheza naye. Si huyu hapa mwingine umeniachia mimi. Mtume.
Ukashaanza kuchanganyikiwa.
Mama, mama, wapi? Tafadhali, unaenda wapi wewe?
Kaka, hata wewe unanikataa?
Mama, sikutaki kwangu, utakuja kunisababishia matatizo makubwa. Mama, ondoka kwangu, toka kwangu bwana.
Sasa kakaangu kinikataa wewe atanikubali nani mimi?
Mume wako atakukubali bwana.
Kaka, naomba unisikize hata dakika moja kakaangu.
Sawa?
Njoo basi kakaangu.
Umenitisha. Haya dada, ni kitu gani ulichokifata hapa kwangu? Unataka kunieleza nini?
Kaka, hata wewe unanikataa?
Sio kama mimi nakukataa, isipokuwa nyinyi mnaishi na jini pale ndani, alafu jambo ambalo bado hamjalifahamu wewe na bwana shemeji, mtakuja kufa vibaya nyinyi.
Wewe si uniambia Sumbawanga wewe?
Wewe unaita mchezo nini kwa ule mtoto eh? Wewe uogopi wewe?
Sasa kakaangu, sikiza nikwambie. Mimi mazingaombo ya kule nyumbani yamenichosha. Yaani nimechoka na mazingaombo ya kule. Yule mtoto ananifanyia vibweka. Mimi kakaangu siwezi kurudi nyumbani. Hapa ndo nimefika. Sirudi tena nyumbani.
Sasa dada, wewe unafikiri kukimbia nyumbani kwako ndo kumaliza tatizo? Njia ni moja tu mama yangu, msaada wangu wa mwisho na kupeleka kwa mganga.
Yaani huyo mganga anaweza akatatua kila kitu.
Huyo mganga mama yangu ni mganga aliyebobea. Huyo mganga ana vyeti. Huyo mganga kaenda